Tunazokutana nazo hapa, mteja anaweza akaja hapo, anaweza kakuuliza wali shilingi ngapi, mwambie wali maharage 1000, wali nyama 1500. Anakwambia niwekee chakula cha buku. Akitoka hapo kashakula kimeza, anakwambiaje? Dadangu hela sina, nitakuletea. Mtu kama wewe utamfanyeje? Kama wewe kama ni dharau labda za biashara, mtu anakudharau kwamba, maana wengine wana ile dharau kusema kwamba yani wanaidharau biashara ya mamalishe kuuza genge. Mtu anaona kwamba sijui vipi, yani mtu anaweza kukuchukulia kwamba sijui unauza sura au nini, yani anakudharau, yani hivyo, yani dharau ndo zimetangulia mbele.
Niko hapa kwa muda sasa hivi na miaka 3 nafanya hii kazi. Changamoto, kuna wateja wengine anaweza akaja hapa akauliza mafundi wako wapi, na wakati wewe anakuona ila anashindwa kukuamini. Unaona? Ukimwambia ni mimi niko hapa, hamna, mafundi wako wapi, nataka wengine. Unaona? Changamoto ndo hizo. Mteja mwingine anakuja anashindwa kukuelewa, yaani hakuamini amini kwa kazi hiyo unayoifanya. Hii kazi nilipenda kutokana na baba mdogo wangu alikuwa fundi, na mimi vile vile nikavutiwa na hii kazi, ikabidi nianze kusoma. Nilienda VETA nimesoma miaka 3. Nimetoka hapo ndo nikaomba nani kazi hapa.
Kama hivyo kweli unaweza ukawa wewe unataka ule mzigo, umeona? Unaweza anakwambia huu mzigo wewe mimi nakupa, nataka nitakuuzia, lakini wewe kama mwanamke ukautaka ule mzigo usipewe, akaenda kupewa mwanaume kwa sababu kuna hicho anachotaka, laitani atumie mwili wako ili kwa kukupatia ule mzigo, umeona? Au akusaidie ule mzigo kwa kukusaidia ili kwa kutumia mwili wako. Hizo ndo changamoto nyingi tunazokutana nazo. Au anaweza akakwambia, kwa hiyo sasa utanilipa vipi? Naomba msaada, nakwambia mimi kama ukitaka tuonane baadaye nitarekebisha. Sasa wengine tunashindwa.
Kupitia siku hii napenda kuwaambia wanawake wenzangu wasibweteke, watoke majumbani, wafanye kazi ili kuongeza kipato cha kusaidia familia zao, kama vile kusomesha watoto, kuwasaidia wakati wowote, kuwasaidia kwenye mambo ya nyumbani, magonjwa, yoyote yale yanayowahusu kina mama. Kwa sababu mwanamke kama mwanamke, hata Biblia inasema mwanamke ni jeshi kubwa. Sisi wanawake ni jeshi kubwa. Kwa hiyo tunastahili kufanya kazi, sio kubweteka kuwasubiri wanaume. Muda wa kusubiri wanaume umeisha. Sasa hivi ni wote tunafanya kazi. Kama Mheshimiwa Rais anavyosema kwamba hapa ni kazi, kweli hapa ni kazi tu. Tunatakiwa tufanye kazi, tuongeze kipato ili tuweze kusaidia familia zetu.
Kwa changamoto ni nyingi. Mtu anaweza kukudharau kutokana na nafasi ulionayo, akakufanyia vitu, yani akataka kukufanyia vitu vya ajabu ili kuweza kukudhoofisha. Lakini kwa sababu tuko kwa ajili ya kutumikia wananchi, hatuzipi nafasi changamoto hizo. Tunajua wajibu wetu, sisi ni wanawake na tunaweza. Tunafanya kazi zetu kwa mujibu wa sheria. Ninachoamini, wanawake tunajitambua. Tufanye kazi kwa weledi na uaminifu na kwa nguvu zetu zote, kwani kazi zetu zinaonekana katika utendaji wetu. Kwa hiyo tusiogope, tusitishwe, wala tusikubali kudhoofishwa katika majukumu yetu.
Naomba wanawake wenzangu tuamke, tusikae majumbani kunyanyaswa. Tuamkeni tufanye kazi. Kuna watu walikuwa wanawake wa zamani wanateswa majumbani, wanateswa na wanaume. Watoto wa kike mwache kujiuza, fanyeni kazi. Mimi hapa nilipo ni mama ntilie, nafanya kazi hizi, ninapata kulisha watoto wangu. Kwa hiyo na wenzangu msijiuze, njoni mfanye kazi, amkeni.
Kama kuhusu kama kuna uwezekano wa mikopo, kwa sababu sasa tunakopa mikopo, tunategemea mikopo ya watu binafsi, ndio tunaitegemea kwamba hata ukishindwa kuilipa lazima uje ubebewe vyombo vyako. Hususan kama Black au Fanikiwa au Voda Fasta. Hatujapata ule uongozi au kuja kuhamasishwa kwamba jamani, wanawake jasiriamali twendeni huku mkae hivi na hivi, hiyo hatujaipata. Ina maana tungeipata basi sisi tunge
Wanawake, jeshi kubwa wanawake, jeshi kubwa wanawake.